Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa. PTV Tanzania.
Alama tatu na magoli matatu. Baadhi ya mashabiki wa Simba wengi sana leo hii wamefurahi kweli kweli, naweza kusema kwamba leo wataenda kulala vizuri. Hongera kwanza kwa ushindi.
Nashukuru sana mtangazaji.
Unadhani Simba leo iliwini sehemu gani?
Unajua kwanza si unapoizungumzia Simba kwenye mashindano ya kimataifa ndio sehemu yetu sahihi. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba huu si tu kwamba tunaishi hapa. Naamini tutakuwa muendelezo kwa mechi zinazoendelea. Yeah.
Baadhi ya mashabiki wengi wa Yanga, baadhi ya mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanambeza sana Captain Fantastic John Raphael Bocco, lakini Bocco leo hii baada ya kuingia amesababisha magoli mawili. Mashabiki wa Simba wote leo hii wamempenda. Wewe leo Bocco umemwonaje?
Always Bocco kwanza ni captain wetu, alafu ni legend wetu. Kwa mara nyingi sisi ambao tunaojua mpira tunaamini kwamba kipindi ambacho kilichopita Bocco ni kipindi cha mpito tu. Naamini kwamba kidogo kidogo atageni, kwa sababu Bocco pia ni mzoefu na ndio maana unamuona hata mwenyewe kwamba anakosa nafasi lakini hatetereki. Kwa kuwa sisi ni captain wetu na tunamwani atarudi kwenye ubora wake wa kawaida siku zote. Hilo halina doubt yani.
Hivi nikikuwa nitaka kuuliza swali moja tu, goli bora katika kombe la shirikisho tayari limeshafungwa?
Kwa sasa hivi mimi nafikiri kwamba ile baiko kiki tunaona tuna majina mengi hapa tunaita, wengine tunaita tik tak, wengine tunaita baiko kiki. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwa sasa hivi na kwa hizi mechi za mbili tatu zilizochezwa muda huu, mimi naamini bado hili linakuwa ni goli bora sasa la Sakho. Na kama unavyojua yule Msenegali bwana, Wasenegali wanajua sana.
Mashabiki wa Simba wanasema goli lile waliliona miaka hiyo Manchester City dhidi ya Manchester United. Wayne Rooney alipiga lile goli.
Naamini yapo mengi sana. Lile ni la kwanza na atakuja mazuri zaidi ya yale. Kwa hiyo mtangazaji usio na wasiwasi. Simba tupo na nafikiri kwenye mashindano ya Confederation naamini tutafanya vizuri sana. Kwa sababu timu nyingi zilizopo kwenye Confederation ukizihesabu hata sisi ni bora zaidi kwenye hizo timu zilizokuwepo kwenye Confederation.
Mpango wa viongozi wa Simba ilikuwa ni kufika hatua ya nusu finali msimu huu. Na Pablo, hiyo ndo kitu ambacho wamepewa na Mo pamoja na CEO wa klabu ya Simba. Unadhani baada ya ushindi wa leo Simba unaiona itafika hiyo hatua ya nusu finali?
Hayo ndio matarajio yetu na plani yetu kwa msimu huu kwa mashindano ya Confederation, kwa sababu tumetolewa kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo haina maana tumepoteza sana, maana tupo kwenye shirikisho. Hapa sasa ni kupambana na viongozi na wachezaji ili kuweza kufikia malengo yetu. Kweli malengo yetu ya kufika nusu finali yapo, japo tumekosa kwenye malengo yetu kwenye Champions League, lakini nafikiri tutatimiza huko kwenye kombe la shirikisho.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba?
Neno la mwisho kwenye mashabiki wenzangu wa Simba kwamba jamani, hata tuache hii Confederation, tuende kwenye ligi. Ligi bado ni mbichi sana jamani. Ndio kwanza tumemaliza raundi ya kwanza. Mimi naamini tushirikiane kwa pamoja, tuwe na mshikamano timu yetu. Alafu isitoshe hakuna haja ya mashabiki kusema kauli ambazo haziko vizuri sana. Mimi naamini timu yetu ni nzuri na ligi ndio kwanza ni mbichi, tunaingia kwenye raundi ya pili. Naamini inshallah panapo majaliwa tutatetea ubingwa wetu kwa nguvu kubwa sana. Kwa sababu naamini kama wenzetu tunaona sasa hivi mpira kama ushashinda, wanataka kwenda kwa Mama Samia tena, basi tuache ndio kwa Mama Samia, sisi tufanye yetu.
Ndugu yangu wewe vizuri sana wana hapa, ndugu yangu wewe upo, usiondoke. Usiondoke. Eh bana, washuti wote hawa sawa. Ndugu yangu vipi?
Mambo poa. Mimi leo nimekuja kuangalia mpira wa Simba na Mgenyi. Nilikuwa kwa upande wa Simba kwa kuwa huyu Mgenyi hawezi kunipa ugali. Ila hapa ndani ndo tutafanyana nini? Tutabadilisha nini majengo ya serikalini. Naanza kwanza na mpira. Kweli Simba kabadilika. Yaani hapa kama tumeangalia kwenye TV inabidi kikosi cha Yanga tuanze kufanya mazoezi mapema. Huyu mtani kabadilika kama kinyonga. Tumeona, sio kusema naongea labda na waogopa hawa. Naongea ukweli kwamba Simba kabadilika. Simba kafanyaje? Kabadilika. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga kama mnaniona, naomba muanze mazoezi mapema, achaneni na masara ya uchawa utopolo, sisi tunaongea. Lakini nataka niseme hivi, sasa hivi tuna point 10. Tunawazidi point 5. Wao wana 31. Ule msemo ukisikia askari anasema nyuma geuka, usioka geukia timu zingine. Sijasema Yanga. Kwa hiyo please, mimi ninachotaka nikiseme hivi. Yaani nasema hivi, kinachoniuma mimi tulivyosajili Yanga tulianza kunena kuwa tutachukua vikombe vyote mpaka vya kahawa, lakini kinachoniuma huyu ana kikombe cha Mapinduzi. Yaani naongea ukweli.
Ndio.
Kuna vikombe vya tulikuwa tunasema, Haji Manara alisema tutabeba vikombe vyote. Kama hatutabeba vikombe vyote, labda mvua inyeshe kuanzia chini.
Mpaka juu aliongea kwenye media. Na mimi nawaambia hivi, uongozi wa Yanga msimsikilize huyu mtu. Mechi ni ngumu, mechi ni ngumu. Ligi mzunguko wa pili. Subiri. Mzunguko wa pili ni mgumu.
Baisa.
Azam kafufuka na Mongo kafufuka. Tukiangalia Mbeya City tulisuru na sisi tuishia hapa kwamba hakuna timu yoyote etao tufanyeje, etao tufunge. La mwisho nataka niseme, uongozi wa Yanga, wananchi tupo wengi, tutapofungwa watutafutie madaktari wakuja kututegua saikolojia zetu. Naongea ukweli, sio kusema naficha. Kwa kuwa kikosi cha Yanga tumejiamini kabisa kuwa kila timu tunachinja.
Usilie ndo kubwa, usilie, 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 usilie. Ndo kubwa, ndo kubwa, ndo kubwa mzee.
Bana, ukizungumzia shabiki ambaye anaongea ukweli, mmoja wapo ni huyu bwana. Ndugu yangu, kwanza hongera sana kwa kuongea ukweli.
Mimi naongea ukweli, naongea ukweli. Unajua siku zote ukipita kwenye sanaa ukafanya vizuri, mwalimu akikusifia uendi mbele. Lakini mwalimu akikwambia hujui, kumbe unajua, ndo naenda mbele. Sasa tukikaa tunasema Yesu nini na nini, wataanza kucheza.
Unaumia zaidi.
Kwa kuwa mpira sasa hivi unachezwa kwa visasi. Azam anacheza kwa kisasi. Tukiangalia sasa hivi na nyinyi Simba mnacheza kwa kisasi, tunataka kucheza ubingwa. Nataka niseme lingine la mwisho. Naombeni machawa wa Yanga na mimi nikiwemo, namaanisha utoporo ndo sisi. Subiri. Subiri. Naombeni, tushawalipa pesa wakina Mayele. Naombeni Mayele, hatutaki suluhu tena. Sitaki kuona suluhu, nataka kuona kila mechi inafungwa.
Usilie, usilie, usilie. Usilie, usilie.
Mimi ndo tukisema hata nyinyi tukija kukutana mwezi wa ngapi watatu na nyinyi mfungwe. Lakini mlivyobadilika hivi sasa hivi inasababisha sisi, naomba kila mwananchi ateme mate hapa, apige, yakidondoka kulia, yakidondoka huku.
Unaogopa kidogo.
Ay. Sasa hivi mechi nimeiona, tuongee ukweli. Mechi nimeiona, nimetazama kwa macho yangu mawili. Simba hajadondoka, Simba kacheza mpira, mmefunga kihaki, ila sasa kila kiko sawa. Unajua kila mtu anataka awe refa, kila nyumba kunataka kila nyumba awe refa. Hapa kuna refa. Zaidi nataka niwaambie hivi, uongozi wa Yanga kaeni na wachezaji wetu mwambie jameni, huyu Simba kafufuka.
Una salamu gani kwa Manara?
Haji Manara nataka nimwambie hivi. Nakwambia Haji Manara, sisi kama Yanga walishatupa maneno mazuri kuwa kila timu lazima tufanyeje, tuifunge.
Muangalie Haji Manara.
Nataka niseme hivi Haji Manara.
Kwa Yanga hii.
Haji Manara, sisi wana Yanga tukija kufungwa hata suruhu hata mechi moja, watutafutieni madaktari wakuja kututegua akili zetu, tutakuwa tushaathirika kisaikolojia. Labda waambie wachezaji wafunge.
Usilie, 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 usilie.
Unajua Tanzania tukija kufungwa hata na mechi hii, Tanzania asilimia wengi tutaribika kisaikolojia, tutakufa kwa kuwa wananchi tupo wengi.
Na Manara alisema hata mkilalamika, yani haitomweza kulalamika kwa Yanga hii.
Naongea
Manake Yanga ambayo ni hatari, hamwezi kulalamika kokote, lakini juzi ametengua kauli na amekula bani 500,000.
unajua Haji Manara, nataka niongee ukweli. Haji Manara kazaa na Simba. Sasa una mtoto, umeoa mwanamke, mmeachana, mtakuja kukutana kwa ajili ya mtoto, nyinyi yule ameshakuwa mtu wenu.
Mimi nakubali, mimi nakubali. Yaani maji hufuata mkondo.
Ndio hivyo sasa tutafanya nini? Inabidi sasa hivi tujipange, tunazidi pointi 5. Ule msemo wa nyuma geuka. Usio utakafikia timu zingine.
Mimi nataka nizungumzie Simba yangu, Simba Sports.
Ya, mimi nimemaliza.
Mimi kwanza nimefurahi kwamba timu ya Simba imefanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Hii ndio Simba ambayo sisi tunahitaji na mashabiki tumekuja kuongeza nguvu. Ila nilikuwa naombi kwa Mheshimiwa Rais Mo Dewji. Mo Dewji leo ametupunguzia kiingilio, imekuwa shilingi 3,000, amefanya discount. Sisi kama mashabiki wa Simba tunaomba chini ya miguu, tunaomba asitupunguzie hata shilingi 10, kwa sababu kwamba yeye kapunguza magoli matatu, kapunguza 3,000 magoli matatu. Yeye angefanya shilingi 5,000 magoli mangapi? Si matano. Kwa hiyo sisi tunaomba ibaki pale pale. Kama mechi nyingine tokuja hapa asipunguze, tunataka magoli yawe mengi, kwa sababu kauli yake naona kama inafana. Alafu pia nilikuwa na salamu kidogo kwa ndugu zetu wale Utopolo. Leo wamekuja, lakini walichokiona
Hajaamini macho yao.
Yani hawaamini macho yao. Mimi naweza nikasema kwamba ni bora tu waweze kusilimu, kwa sababu sisi ni wakarimu, sisi tunacheza mpira mzuri na sisi hatuna roho mbaya kama wao. Wao wamesonga mbele, lakini sisi tuko nyuma yao, tunawapumulia pumzi za moto. Simba oye!
Oye!
Simba!
Oye!
Simba!
Oye!
Simba!
Nguvu moja!
Simba!
Nguvu moja!
Salamu kwa Utopolo.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTV Tanzania.